County inakaa kama Mogadishu.
Yemen, Yemen.
Angalia mabarabara ziko Homa Bay na unatuambia kwa broad based government. Kwani ukienda State House badala uambie William Ruto akupee pesa ili mabarabara ziko pale Suba North na Suba South zitengenezwe zikuwe tarmac road. We kazi ya maana unafanya ni kwamba William Ruto machete, kumuomba panga na kumuomba rungu ili Wajaluo wajikate wenyewe kwa wenyewe.
Na pesa ya good.
So Gladys Wanga, mimi nakupea ultimatum.
Yes.
Isifike Tuesday. Gladys Wanga, isifike Tuesday. Asante sana. Asante sana. Kama kawaida, mimi najulikana kama kijana Oscar Sudi. So the first thing, tuko hapa katika bunge la mwananchi Huruma. John Saga State, John Saga State.
Na ifikie Sudi.
So the first thing nataka ni condemn wote ilifanyika pale Homa Bay County. This is why wao wanawaambia sisi Wajaluo bado tutaendelea tu kubaki nyuma.
Tuko nyuma sana.
Mkikuyu akienda State House anapiga siasa ya interest, lakini Gladys Wanga akienda State House anaomba Ruto machete, anaomba Ruto panga, anaomba Ruto rungu ili Wajaluo wauane wenyewe kwa wenyewe. Pale Homa Bay hakuna Njoroge, hakuna Kamau, hakuna Kiplagat, hakuna Kipto, ni Omondi, Otieno, Onyango, Owino ndio walikuwa na uana wenyewe kwa wenyewe.
Otieno, Anyango,
Mimi mwenyewe niko na jirani yangu anaitwa Irene. Saa hii amelazwa hapo Mama Lucy. Alikuwa raped pale Homa Bay County. Alikuwa raped.
Na usiseme jina ya Bwana.
Na si yeye peke yake, kuna wengi wengi sana walifanyiwa sexual assault. Kuna wengi sana walifanyiwa sexual assault. Mtu kama Abizwena karibu akatwe mkono. Then mnatuambia eti tuko na kiongozi. Wajaluo lazima tu style up. Na tusipo style up tutaendelea tu kulia. Huwa mnatuambia kila siku ati shida yetu ni Wakikuyu. So Gachagua ndiye alituma watu waende wauane Homa Bay. Ni Gachagua. Mnatuambia kila siku ati shida yetu ni Gachagua, shida yetu ni Gachagua. Ni Gachagua ndiye alituma watu waende wauane pale Homa Bay. Si ni Gladys Wanga? Gladys Wanga ni Mkikuyu? Ni Mluya? Si ni Mjaluo?
Pondo Kaluma.
Si ni Mjaluo? Opondo Kaluma ni Mkamba? Si ni Mjaluo? So shida yetu hata si president. Shida yetu ni hao viongozi wenye tumekuwa tukichagua hapa grassroots. Hao viongozi wenye tumekuwa tukichagua hapa grassroots, hakuna kazi yenye wamekuwa wakitufanyia sisi kama wananchi, haswa sisi kama Wajaluo. Tutaendelea kubaki nyuma na Jaluo kazi yake itakuwa ni kupigia hizi kabila zingine makofi. Hiyo ndio itakuwa kazi yetu sisi kama Wajaluo. Tusipokuwa na akili, lazima tu style up na lazima tuone mbele. Sasa hii Raila Amolo Odinga yuko. Sasa hii Raila Amolo Odinga yuko. Sisi Wajaluo tusipo style up na tuangalie mbele, kazi yetu itakuwa ni kukula kwa sahani yenye watu washakulia. Hiyo ndio itakuwa kazi yetu. So mimi nakwambia Gladys Wanga, please, sisi tunaheshimu wanawake na tulikupea kiti utuongoze kama mwanamke, lakini kazi ya maana unafanya, ukiangalia Homa Bay County inakaa kama Mogadishu Somalia.
Yemen, Yemen, Yemen.
Homa Bay County inakaa kama Mogadishu.
Yemen, Yemen.
Angalia mabarabara ziko Homa Bay na unatuambia kwa broad based government. Kwani ukienda State House badala uambie William Ruto akupee pesa ili mabarabara ziko pale Suba North na Suba South zitengenezwe zikuwe tarmac road. We kazi ya maana unafanya ni kwamba William Ruto machete, kumuomba panga na kumuomba rungu ili Wajaluo wajikate wenyewe kwa wenyewe.
Na pesa ya good.
So Gladys Wanga, mimi nakupea ultimatum.
Yes.
Isifike Tuesday. Gladys Wanga, isifike Tuesday kama wale wenye walikuwa raped, kama wale wenye walifanyiwa sexual assault, kama zile mahoteli yenye magoons walienda wakaiba machakula, wakaiba mapesa, wakaiba materials za mahoteli, washikwe. Wale wao watu washikwe. We want justice, Gladys Wanga. We want justice. We want justice. Aswa my sister mwenye amekuwa raped sasa kwa wapi Mwalusi. Tunataka Gladys Wanga saa hii bill inahitajika 200,000. Na SHA ilipi? SHA inasema inalipa 30%. Tunataka uende pale Mama Lucy Gladys Wanga, huyu mama mwenye anaitwa Irene, huyu msichana wetu, hiyo bill ikuwe clear. Hiyo bill ikuwe clear. Hatutaki ujinga Gladys Wanga. Lazima uheshimu Wajaluo. Wacha kutumia Wajaluo vibaya. Wewe watoto wako wanasoma London. Watoto wako wanasoma huko London, lakini sasa unatumia watoto wa maskini ndio wanauana wenyewe kwa wenyewe. We will not accept.
Yes.
Hatutakubali ujinga endelee pale Luo Nyanza. Hatutakubali.
Sana sana hiyo rape.
Hiyo ni laana Gladys Wanga. Hata watoto wako watapata baraka. Hizi damu zenye watoto wengine wanamwaga zitaenda kwa watoto wako. Hautapata baraka Gladys Wanga, hautapata baraka. Hautapata. Nikienda kwa huyu Peter Pondo Kaluma. Peter Pondo Kaluma anatuambia ati yeye ni lawyer. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai, si wakina James Orengo, kina Otiende Amollo walikuwa na present Raila. Kwani hii lawyer yako ulisomea kwa kichaka?
Wewe ni lawyer wa wapi?
Bwana
Wewe ni lawyer wa wapi? Unatuambia wewe ni lawyer. Then unatuambia eti mtu yote mwenye atasema one term wapite na yeye. Who are you? Who are you, Peter Pondo Kaluma?
Who are you?
Wewe ni nani?
Kaluma, who are you?
Wewe ni nani? You are just a mere MP.
Yes, Amia.
You are just a mere MP. Hakuna Kenya wewe unaweza tutisha nayo sisi kama Wajaluo. Sisi hatukutambui kwanza, hatukutambui. Hatukutambui pale Homa Bay County. Tunaenda kuleta mtu mwingine anaenda wewe kwanza unaenda kuanguka Homa Bay Town. Unaenda kuanguka Homa Bay Town.
Kingpin alisema Kingpin.
Hata usithubutu kusimama. Already Kingpin alishatuletea mwenye anasimama 2027 na wewe unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani. ODM ndio ilikuwa inapigania mambo ya demokrasia. Ilikuwa inapigania mambo ya katiba. So sasa hii imegeuka after the death of Raila Amolo Odinga, ODM ndio inaua watu. ODM ndio ina sponsor goods. ODM ndio ina sponsor police wenye uko na plain clothes. ODM ndio ina sponsor wounded men. Is this the way to go? Hivi ndio wenye Raila Amolo Odinga alikuwa anataka.
Yeah.
Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anapigania katiba. Alikuwa anapigania mambo ya kidemokrasia. Hata Raila Amolo Odinga sasa akiamuka, aone wakina Peter Bondo Kaluma, wakina Gladys Wanga anafanya kitu kama hii, atarudi mbinguni tena.
Raila atakufa.
Atarudi. Raila Amolo Odinga, mimi nakwambia hivi. Venye uko mbinguni, fanya handshake na Yesu Kristo. Ukishafanya handshake na Yesu Kristo, Gladys Wanga na Peter Bondo Kaluma wasithubutu kuingia mbinguni, waende jehanamu.
Odhi nam.
Waende jehanamu. Juu wako na mchezo. Wako na mchezo. Hawa wenye wanafuata legacy ya baba Raila Amolo Odinga ni Edwin Sifuna, Orengo Jimmy, Babu Owino.
Babu
Hawa ndio viongozi wetu.
Na Winnie Odinga.
Hawa ndio viongozi wetu. Nikikuja hapa kwa mambo ya pili ya Winnie Odinga, mimi nataka niambie sisi kama Wajaluo tunajua vizuri hatusimami kiti ya urais na hatuhitaji juu tumekufa ya kutosha.
Yes. Yes. Iende.
Tutashinda na bado tunaenda kwa barabara na tutauliwa. Tumechoka na mambo ya urais. Wacha tuwawachie wang'ang'anie, tumechoka. Hapa Nairobi lazima Winnie Odinga chukue.
Kabisa.
Huyu ndio the only Simba jike, the lioness.
Kabisa.
Ba mano ba.
Huyu ndio the only lioness mwenye amebaki hapa.
Mano ba.
Na huyo ndio mwenye baba yetu Raila Amolo Odinga alikuwa anatembea naye kila mahali. Raila akienda London anaenda na Winnie. Akienda USA anaenda na Winnie. Akienda Germany anaenda na Winnie. So sisi kama Wajaluo tutaungana na mashemeji wetu Waluhya. Tukishaungana na Waluhya na Wakamba na Wakisii, lazima tu make sure Winnie Odinga, mvua inyeshe, jua iwake, uruke juu, ulale chini, Winnie Odinga lazima kuwe senator coming 2027.
Omera nyino wach eh.
Lazima kuwe. Lazima kuwe. Legacy ya Raila Amolo Odinga italindwa tu kama Winnie Odinga ako kwa kiti. Na Winnie Odinga once amekuwa senator hapa Nairobi, ata make sure maslahi ya single mothers ame sort in.
Mano en ga.
Ata make sure watoto wote, siku hizi watoto wanaenda shule na mguu tupu.
Yes. Yes.
Inafaa watoto wote wanafaa wabaiwe Bata shoes. Na hiyo ndio kitu yenye tunakuomba Winnie Odinga, ukikuja hapa Nairobi kama senator, make sure wale watoto mayatima, wale watoto wenye wanalelewa na masingle mothers wote waende na Bata shoes kwenye mashule. Hiyo ndio, those are the things that tunataka hapa Nairobi. Winnie Odinga, once umekuja hapa Nairobi, make sure umeempower vijana kupita kwa hizi mabunge. Hata kama ni vijana kama 10, una make sure kwa kila bunge hapa Nairobi, vijana kama 10 wamepewa motorbike. Wamepewa motorbike. Hatutaki kukua wezi. Hii ndio maana hata goon, sometimes unaweza kuwa unalaumu goon, lakini unapata goon ako na familia, ako na watoto, lakini sasa hana kitu ya kukula, itabidi akuwe goon.
Yeah.
Eh.
So Winnie, sisi tunakuomba, sisi kama vijana hatutaki kukua goon. Ukishakuwa senator Nairobi, make sure umetuempower kwa mambo ya pikipiki.
Yes. Bwana. Omera good.
Kitu kingine Winnie, ukishakuwa senator wa Nairobi, make sure umeempower vijana kwa mambo ya car wash.
Yes. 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 Yes.
Make sure umeempower vijana kwa mambo ya car wash. Vijana wana kazi. Empower vijana kwa mambo ya car wash, Winnie Odinga.
Yes.
Na ofisi yako ikuwe free.
Ikwe kabisa.
Na usikuwe mtu mwenye ako na ubaguzi. Raila kuwa na ubaguzi, Winnie Odinga. Ukishakuwa senator wa Nairobi, make sure kwa ofisi yako umeandika Mkamba, umeandika Mluhya, umeandika Mkikuyu.
Kabisa.
Usikuwe mtu wa ukabila.
Kabisa.
Na Winnie anakuwa senator for only one term.
Amina.
Tunataka Winnie kuwa senator for only one term. Ukishakuwa senator for only one term, 2032 Babu Owino akienda president, wewe unakuwa gavana wa Nairobi. Wewe unakuwa gavana wa Nairobi. Hiyo ndio Kenya sisi tunataka sisi kama Wajaluo.
3 hours.
Hiyo ndio Kenya tunataka sisi kama Wajaluo. Na sisi ndio tumesoma hapa Kenya. Ukitaka gundi jina ni Jaluo, Good daktari ni Mjaluo, good pilot ni Mjaluo. That's why tunasema sisi kama Wajaluo hatuwezi kuwa sisi ndio tumesoma na sisi ndio tunataka kukontroliwa hapa Nairobi.
Profesa ni Kijaluo.
Sisi tumesoma na sisi ndio tunakaa kama guni. Hatutakubali. That's why tunasema Winnie Odinga, Winnie Odinga, usiposimama senator tutakuchapa kiboko. Lazima usimame senator.
Ndio.
Tutakuchapa kiboko Winnie Odinga. Tutakulazimisha. Tutakulazimisha Winnie Odinga. Lazima Winnie for senator. Winnie for senator. Lazima usimame. Lazima usimame.
Winnie bwana.
Injili yako Winnie Odinga. Sisi hata kama utatupea pesa, sisi kuanzia Monday mpaka Sunday tutakuwa tunazunguka hii Nairobi mzima tukikusupport bure.
Bure bure. Bure bure Winnie. Yes. Yes. Winnie.
Tutakusupport bure sisi. Sisi tunakusupport, tunaenzi ile heshima ya baba yetu Raila Amolo Odinga.
Asante.
Nikimalizia, mimi nataka kuenda hata kama niko one term, lakini si watu wote wanasemanga one term wanafanya na si watu wote wanasema two term wanafanya kazi. That's why mimi nataka nisimame na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi. Oscar Sudi.
Rudi.
Juzi mimi ile time mlikuwa pale Homa Bay, mimi nilipata time nikaenda pale Nandi County Kapseret.
Yes.
Kazi ambaye Oscar Sudi amefanya pale Kapseret huwezi linganisha na wabunge wote hapa Kenya. Huwezi. Oscar Sudi amefanya kazi ya maana sana pale Kapseret. Ukifika tu Kapseret hivi stage, vijana makao wamempower vijana, hakuna mtu idle.
Bahia.
Huwezi pata vijana wakivuta bangi, huwezi pata vijana wakitumia jaba, huwezi pata vijana wakikunywa pombe. Oscar Sudi amefanya kazi ya maana pale, amempower vijana. Mabarabara zote ni tarmac road mpaka za kichaka, ni tarmac road. Amejengea watu machoo bure pale Kapseret.
Goramano tu.
Masingle mothers wote ameempower masingle mothers. Hakuna masingle mothers wenye wako lazy. Hata sisi tunakumbuka vizuri sana wakati wa Christmas last year, Oscar Sudi alichukua mama, wazee, watoto kwa vijana akaweka kwa maboma yake. Kila mtu alikuwa anatoka na pesa na chakula, pesa na chakula. Niambie, hata Rais William Ruto alifanya kitu kama hiyo? Rais William Ruto alifanya kitu kama hiyo? Kuna kiongozi wote hapa Kenya alifanya kitu kama hiyo? That's why tunasema Oscar Sudi, mimi ingawa niko one term, lakini mimi nitasimama na wewe. Juu wewe ni kiongozi pale Kenya Kwanza, pale UDA.
Na pia mwambie akuje huko, mwambie.
Wewe ndio kiongozi mwenye natambua peke yake. Mimi niko one term, lakini mimi natambua Oscar Sudi kama kiongozi shupavu, kijana ambaye ako na akili, kijana ambaye sijawahi ona akitusi mtu, kijana ambaye sijawahi ona akibishana na mtu yoyote.
Yes.
So that's why tunasema Oscar Sudi, sisi tunakuomba, sisi kama vijana wako na warembo wako kutoka katika bunge la mwananchi Huruma, kuja ututembelee, kuja ututembelee, kuja ututembelee tafadhali Oscar Sudi.
Omera hapo.
Oscar Sudi ni three term, Oscar Sudi ni three term, three term.
Sudi ka. Sirita. Hata fourth term.
Hata si three term. Mimi Kenya naomba Oscar Sudi ni hivi.
Before uchoke.
Oscar Sudi, Oscar Sudi, mimi nakuomba hivi. Huyu gavana wa Nandi, huyu kijana mdogo anaenda kwa campaign team ya presidential ya William Ruto akisha retire, akitoka kwa ugavana. So Oscar Sudi, sisi tunakuomba hivi, ile kazi ambayo umefanya pale Kapseret, Wakenya wote wameiona, na venye Wakenya wote wameiona, washaamua na wanasema 2030, 2027 next year, simama kiti cha ugavana,
Rudi for
Ndio.
simama kiti cha ugavana. Na kama kuna kiongozi yoyote mwenye anatoka pale Nandi County anataka kubishana na Oscar Sudi kuwa gavana 2027, please step down.
Yes, step down.
Step down.
Step down.
Step down. Juu sisi tuko na kiongozi shupavu. Tuko na kiongozi shupavu, kiongozi kijana, kiongozi ambaye anaelewa maslahi ya wamama wajane. Sasa tunasema Oscar Sudi lazima akuwe gavana 2027 na 2032. Oscar Sudi tunakuomba vizuri sana.
Akwe right.
Tuko na kiongozi wetu Babu Owino. Tuko na kiongozi wetu Babu Owino. Ungana na Babu Owino. Babu Owino for president, Oscar Sudi for deputy president 2032. Hiyo ndio kenye sisi tunataka. Sisi wa Kenya, sisi vijana hatutaki mambo ya ukabila. Hatutaki mambo ya ukabila. Hatutaki ukabila. Babu Owino for president 2027, Oscar Sudi for deputy president 2032. Kati yako mana daka riyo modo ngada pako Elizabeth Anyango Nyakomo.
Nyakasomo, nyakasomo.
Nyakatomo. Odoko kosmo kwa pako mama ni yawa. Odoko kosmo kwa pako mama tafadhali bana daka riyo modong. Daka riyo modong tafadhali.
Ipapake.
Wan Siaya County kacha nwayiero mama moro miluongo ni ng'ano cha Christine Ombaka. Ombaka tije mana goro mbaka gi nyiero mang'eny.
Ringa ringe.
Akene ga bubu. Kata mana parliament pok nowuoye. Chako 2013 nyaka sani higni 13 ng'ato ne pok owuoyo e parliament. Pok nowuoyo.
En biro podium giyanyo Orengo ka gima Orengo en ga chuore. Orengo nyaka mi luor. Orengo ok en chuori, nyaka imi Orengo ang'owa? Orengo nyaka mi luor madwarre Siaya County cha. Emomiyo nowacho niya, Christine Ombaka, in idhi go Ombaka e odi. Kisedhi go Ombaka e odi, to wakelo mama. Mama monyono buk, mama ma en pilot, mama ma en engineer, mama ma en kila kitu, en professor. Ochamo buk modhi nyaka USA. Donald Trump owacho ni nyathini kwani osomo kanye yawa? Nyathini pache riek moloyo nyaka Donald Trump. Nyathi pache ni malo. Emomiyo wacho kaka jo Siaya County, Elizabeth Anyango Nyakokomo nyaka bed ang'owa women rep.
Mama
Nyaka bed women rep ma Siaya County. Nyaka obedi nikech gik ma mamani osetimo to pok oyiere women rep en gik madongo. Kidhi Siaya County kakacha nitie over 5000 street light moket aketa ma ndara ler, ndara ler, onge jakuo, onge jakuo to pok ochako tich.
yawa. To pok ochako mano pok ochako
Mama achiel achiel ni ose empower vijana, ose empower single mothers. Oparo maber ndalo mane Ukimwi obiro. Ndalo mane Ukimwi obiro dhano noluor muonyo yath, dhano noluor muonyo yath. Lakini mama ne achiel kuom ladies manojitokeza Nyanza mochak wuoyo gi dhano mondo dhano ochak muonyo yien.
yawa.
Sani dhano muonyo yien, dhano ngima, dhano ngima. Dhano noluor muonyo yien, dhano ne dhi mana e osiptal kopondo. Lakini mama cha nobiro mowacho ni tuo en gima Nyasaye nosekelo. Dhano nyaka bed ng'ama tuo. Kituo nyaka idhi ang'owa, nyaka idhi osiptal. To nobiro bowuoyo gi jopiny, jopiny ne muonyo ang'owa, jopiny ne muonyo yien. Single mothers gi osekonyo single mothers, osekonyo to nyithind sikunde gi osenyiewo negi Bata shoes. Nyithind sikunde gi osenyiewo negi uniforms free. Nyithind sikunde gi osenyiewo negi
Manade.
buses mag school osenyiewo negi. Emomiyo kaka jo Siaya wawacho to wanuoyo ni ng'awa Elizabeth Anyango Nyakomo nyaka bedi women rep ma Nairobi. Koro Oburu Odinga gi Christine Ombaka un dhiuru go Ombaka e duol maru.
Masaya.
Lakini wan kaka wang'eyo team Linda Mwananchi koluor kotelnwa kod James Bob Agri Orengo, Onyango Nyawawa, Orengo Nyatieng', support ng'ano? Elizabeth Anyango Nyakosomo.
Nyaka
Aduoko erokamano.